Heavenly Breath TV, welcome home.
Mark 10 verse 38 na inaongea kuhusu a man was blind, and we are told as Jesus and his disciples were walking out of Jericho, there was a man. And the man, we are told, the name was Bartimaeus, which means the son of Timaeus. And the Bible says that man was blind. So he was blind, and where the position where he was seated, it means that he was begging. Bwana Yesu asifiwe. So that blindness is the one that had caused him to beg. Because he was blind, he was begging. And he had heard about Jesus Christ. Na alikuwa amesikia story nyingi kuhusu Yesu ya kwamba wherever he was going, he was healing the sick, he was opening the blind eyes, and he was doing all sorts of miracles. Then he heard a noise of a multitude of people passing. When he heard that noise, he decided to do something. He asked, "Where is the noise coming from?" Na wakati aliuliza, akaambiwa ya kwamba Jesus Christ is passing by. And when he was told that it is Jesus Christ who was passing by, he knew that his day has come so that he may be healed from the blindness, ili akapate kuona tena. I said he was beggarly because he was blind. He was begging because he was blind. Na huyu mtu najua wakati alipata kuona tena, he never went back to sit where he used to sit. He went back and started doing his own work. Akaanza kufanya kazi ya mikono yake ambayo ingeweza kumsaidia. So the only limitation that had caused Bartimaeus, the son of Timaeus, to be begging, it was because he was blind. So blindness can cause somebody to go begging when they have the strength to do everything that they are supposed to do. When they have strength to get what they are supposed to get. Blindness reduces a man into begging. Praise the name of the Lord. Kuna mahali penye nataka kuenda. So I want you to walk with me so that wakati nitakuwa nimemaliza, you will have understood what I'm talking about. And from there, I want to talk about the state of the church. That is my title. Kama unaandika, andika the title of today, the state of the church. That is what I want to talk about. And I want to go and read a passage that I like very much in the Bible, and it is the passage of the prodigal son. And it is in the book of Luke, chapter 15, verse 11. And every time I read that passage, I do get a new revelation. And that's why I like going back to there. If you are there, I want us to read together. I am reading a translation called TPT, the Passion Translation. Na nitasoma. Then Jesus said, once there was a father with two sons. The younger son came to his father and said, "Father, don't you think it's time to give me the share of your estate that belongs to me?" So the father went ahead and distributed among two sons their inheritance. Mark the words, he distributed among the two sons their inheritance.
Then the Bible says in verse 13, shortly afterwards, the younger son packed up all his belongings and traveled off to see the world. He journeyed to a far-off land where he soon wasted all he was given in a binge of extravagant and reckless living. With everything spent and nothing left, he grew hungry, and there was a severe famine in the land. So he begged a farmer in that country to hire him. The farmer hired him and sent him out to feed the pigs. The son was so famished, he was willing to even eat the slop given to the pigs because no one would feed him a thing. Verse 17, humiliated, the son finally realized that what he was doing, and he thought, there are many workers at my father's house who have all the food they want with plenty to spare. They lack nothing. Why am I here dying of hunger, feeding these pigs and eating their slop? I want to go back home to my father's house, and I will say to him, Father, I was wrong. I have sinned against you. I will never be worthy to be called your son. Please, Father, just treat me like one of your employees. Imefika mstari wa 19 na ni tunasimamia hapo. So, we have seen a man that was blind and beggarly, and the man was begging because he was blind. But then, when he was there begging, he was not begging because he wanted to beg. He was looking for a way how he can get his sight so that he can be useful, so that he can work for himself and get whatever he needed. And the Bible says that day he heard that Jesus Christ was passing by. And when he heard that Jesus Christ was passing by, he raised his voice and cried aloud. And he said, Jesus Christ, Son of David, have mercy on me. And when he cried to Jesus, have mercy on me, ukiendelea na kusoma hapo chini, kuna watu walijaribu kumnyamazisha. Na wakamnyamazisha wakamwambia, unatupigia kelele. But the Bible says he did not keep quiet. He shouted all the more. Akapaza sauti yake zaidi mpaka akahakikisha ya kwamba Yesu amesikia. Na wakati Yesu alisikia, alisema aletwe hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati aliletwa, Biblia inasema ya kwamba Yesu alimgusa na akapona na akaenda akimshukuru Mungu. So he was healed. Na hatujawahi sikia mahali pengine mtu mwenye anaitwa Bartimaeus, son of Timaeus, akiketi tena mahali ambapo alikuwa ameketi, kwa sababu alipokea nini? Alipokea rehema. Alipokea nini? Rehema. It is because of mercy that he received the healing from his blindness. Na wakati alipona kutoka kwa his blindness, he became a useful person. Akaenda akatafuta kazi, akaanza kujifanyia na akaendeleza maisha yake. I said I'm talking about the state of the church now. And Jesus met the blind man Bartimaeus. And when he met the blind man Bartimaeus, he was in the ministry on the earth. Jesus was in his body, in his earthly body. So he was walking and healing all the sick. Angekutana na watu wengine, na kila mtu mwenye alikutana na Yesu, Biblia inasema ya kwamba aliponywa kwa sababu ya imani yake. Kuna wale walikuja kumbeg, kuna yule mwenye alishika pindo la nguo yake, na kuna yule mwenye alibeg mpaka Yesu akamkataza, mpaka mitume wakamwambia, mwambie aache kutupigia kelele. You remember the story of the Phoenician woman ambaye alikuja kuambia Yesu ya kwamba, angalia, nataka uponye mtoto wangu. And then he came in the name of Jesus Christ, the son of David. Alikuja kama blind man Bartimaeus. Na wakati Bartimaeus alimuita as the son of David, Jesus alisimama na akamponya. Lakini huyu mwanamke anamlilia, anamuita Jesus Christ, son of David, lakini Yesu anamwambia, we cannot give The food that belongs to children we cannot give to dogs. Yesu akamwangalia because he was not an Israelite. Hakuwa Waisraeli. Ndio sababu Yesu anamwambia sisi hatupeangi chakula ya watoto, hatupeani chakula ya watoto kwa mbwa, kwa sababu watu wa mataifa mengine Waisraeli walikuwa wanawaona kama nini? Kama umbwa. And Jesus had come for the Israelites. He had come for the Hebrews. That's why he tells the woman, I cannot give the food that belongs to the children to dogs. Lakini the woman did not give up. Akaendelea na kupiga kelele. Na kuna kitu ambacho Yesu alikuwa anataka kumwonyesha. Kuna kitu ambacho Yesu alikuwa anataka kutufundisha kutoka pale. Ya kwamba the woman did not belong to the house of David, did not belong to the family of God. That is the Hebrews. That is why she had to continue crying until ajielewe ya kwamba she has no right to be healed. Hakuwa na right ya kupokea uponyaji. Bartimayo alikuwa na right ya kufanya nini? Ya kupokea uponyaji. Kwa sababu Biblia inasema Yesu alikuwa amekuja kwa Israeli. So he had the right to get healed. But he cried for mercy. Huyu mwanamke hakuwa na right ya kupokea uponyaji, ya kuponyewa mtoto wake because he belongs to another country. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nimesoma kitabu cha Luke. That is a passage that you know very well, 15:11, about the prodigal son. Biblia inasema huyu mtu alikuwa na watoto wawili. Na akiwa na hao watoto wawili, Biblia inasema yule mtoto alikuwa mdogo ndiye alikaa na akakaa na baba yake, akaona vile wanafanya kazi pamoja, na akaona huyu baba ako na mali nyingi na yote ni yetu. Akajiona ndani ya hiyo inheritance, the inheritance of the father. Akajiona hapo ndani. Lakini kabla ya kungojea baba aamue, nitaandika will na nigawanyia hawa watoto wangu mali yao wakiwa wawili, yeye aliamka mapema na alielewa mapema ya kwamba he has an inheritance with the father. Na akamwendea baba yake akamwambia, hebu sasa nigawie kile ambacho kitaitanishwa na mimi. Just in case umeenda umetuacha. I want what belongs to me. Nianze kutumia mapema. Na Biblia inasema baba akuchukua akampatia ile yake. Alifanya nini? Alikuwa na watoto wangapi? Wawili. Kwa hivyo aligawanya hiyo mali katikati. Akapatia mtoto mkubwa yake na akapatia huyu mtoto mwingine yake. Kila mtu akapewa sehemu yake. Na mtoto mdogo akashika njia akaenda. Lakini mtoto mkubwa akabaki na nani? Na baba. And the man was very faithful to the father. Alikuwa anatumika kweli. Akasema mimi siachi baba yangu, nitakaa hapa kwa baba yangu. But in staying with the father, alikuwa ameshapewa nini? Mali yake. Kwa sababu alipewa na huyu mwingine akapewa. Na huyu mwenye amepewa akafanya nini? Huyu mdogo mwenye alienda kuitisha alikuwa na motive yake. He had an understanding but with a ill motive. Biblia inasema yenye nimesoma imesema ya kwamba akaamua kwenda kutafuta maisha. Inasema aje? Biblia inasema ya kwamba shortly afterwards the younger son packed up all his belongings and traveled off to the world, and he journeyed to a far-off land where he soon wasted all he was given in extravagance and reckless living. Akachukua mali yake yote na akashika njia akaenda. There is something I'm looking for. Kuna kitu nimesoma na sioni. There is something I'm looking for. If I get it, I will remind you. Kuna kitu yenye ninatafuta. Kuna mahali penye alisema anataka kuenda kuona dunia. Yani, you want to go and discover the world. Anataka kuenda kuona huko duniani vile kunaendelea. Amepewa inheritance na baba yake.
Lakini badala ya kuitumia kwa ajili ya ufalme, alisema ya kwamba anataka kuenda kwa dunia kuangalia vile mambo inaendelea huko. Na Biblia inasema he packed his everything. Akaweka vitu zake pamoja na akabeba. Kama alipewa ng'ombe akauza. Kama alipewa land akauza. Pesa zenye alipewa akabeba na akaenda nazo. Akasema ya kwamba nataka kuona huko duniani vile watu wanajifurahisha. Yaani alikuwa anatoka na mali ya baba yake kwenda kujifurahisha na dunia. Hayakukabaki mtoto huyu mkubwa. Na Biblia inasema ya kwamba alikuwa mtoto mkubwa ndiye alibaki. Na huyu mtoto mkubwa akabaki na baba yake na akakaa pale. Lakini ukisoma Biblia kuendelea tukifika huko mwisho, Biblia inasema ya kwamba huyu mtoto mkubwa alikuwa anatumika katika nyumba ya baba yake na alikuwa anatumika kama mtumishi. Alikuwa anatumika kama mfanyikazi. Hakuwa anatumika kama mtoto. Kwa hivyo he had been given an inheritance, but he was not in his senses. Nimesema ninataka kuongea about the state of the church. And I talked first about the blindness of Bartimaeus, son of Timaeus. Na ninataka kusema ya kwamba the son that was left, the Spirit of God was telling me that the son that was still left was still blind and beggarly. Alikuwa pia nani? Kipofu na alikuwa muombaji. Alikuwa kipofu na alikuwa ombaomba ama muombaji, si kuomba kwa kuomba maombi. Waombaji wanaomba maombi. Lakini huyu alikuwa kipofu na alikuwa ombaomba. Ako kwa baba yake, ameachiwa mali yake na baba aligawanya vizuri katikati, akamwambia hii ni yako na hii ni ya kijana wenu mwenye ameitisha mali. Na akabaki hapo kwa nyumba akiwa na mali yake, lakini alikuwa kipofu na alikuwa ombaomba. Tunajua alikuwa ombaomba kwa nini? Kwa sababu wakati kijana mdogo anarudi anachinjiwa na anafanyiwa party, anakuja nyumbani akikasirika na anauliza baba yake nini? Nimekuwa na wewe hizo siku zote baba, nimekutumikia, nimekufanyia kila kitu, sijaribu mali yako iko hapa. Kwanza anaambia baba, sijaribu nini mali yako. Kwa hivyo bado mali ni ya nani? Ni ya baba, kulingana na yeye, bado mali ni ya baba. Sasa anamwambia sijaribu mali yako kama huyu kijana wako mwenye alienda, lakini ni nini umenifanyia baba? Wakati wote wenye nimekaa hapa, hata hujanipatia mwana mbuzi ama mwana kondoo nikachinja ili nisherehekee pamoja na marafiki zangu, lakini huyo kijana wako mwenye alichukua mali yako na akaenda kuharibu na ulimwengu, wakati amerudi umempatia, umemchinjia, umempatia nguo mzuri, umemsherehekea. So what do I have? Ni nini yenye niko na wewe? Yani, what is the relationship? Now, the son was left, failed to understand that the father wanted to teach him the principles of inheritance. The principles of inheritance. Na alikuwa anakaa na baba yake, na badala ya kukaa karibu na baba, yeye alikuwa anafanya kazi. He was working. He was working. Alikuwa anaenda kwa field, anafanya kazi ngumu, ana sweat, amevaa magumboots, amevaa ma overall, anakuja nyumbani akinuka jasho. Anaambia baba, nimefanya kazi. Wanapika sukuma na ugali wanakula, kwa sababu hajui anafaa kukula vizuri. Anaenda anachunga ng'ombe na mbuzi, wanapata watoto, wanaendelea na kunawiri, wanazaana, wanaongezeka, kuna maziwa mingi katika hiyo boma, lakini anarudi anakunywa strong tea. Maziwa yote inauzwa kwa sababu anangojea baba yake afanye nini? Amuhurumie. Nimesema afanye nini? Amuhurumie, sio ampatie. He was looking for what? For mercy. Alikuwa anatafuta baba yake amuhurumie, because he did not understand that everything that is in this house, it is mine.
Kwa hivyo angekuwa anaenda kwa baba yake anamwambia, leo baba, ninataka kuchinja mbuzi mmoja ama ng'ombe mmoja, nikule na marafiki zangu, nikupikie supu hata wewe tukunywe pamoja. Lakini hakuwa na hiyo akili because he was blind and beggarly. Alikuwa anangojea baba yake amuonee huruma, amchinjie kondoo, amchinjie mbuzi ili apate kukunywa supu, ampatie maziwa, apike chai, amnunulie nguo mzuri, at least avae hata yeye aende outing. Hata kwenda outing na marafiki zake ilikuwa shida, kwa sababu alikuwa wapi? He was ever committed to work. Anatumikia baba yake ndio afanye nini? Ampendeze. He was to pleasing his father by working, kupitia kwa kazi. Bwana Yesu asifiwe. The Bible says salvation is by what? By grace, not by works, so that we can start boasting. Tungeokolewa kwa sababu ya kazi nzuri ambazo tungefanya, watu wengine hawangeona mahali pa kukanyaga. Unawaambia ya kwamba mimi nimelipia gharama. Hakuna gharama tunalipia katika ufalme wa Mungu. Hiyo story ya kulipia gharama tumefanya nini? Tumeweka X. Whatever we do in the kingdom, the Bible says it is beating our bodies and subjecting them to the lordship of Christ. And fasting is paying the price? No. Giving is paying the price? No. Prayer is not paying the price. You cannot pay the price. Gharama ililipwa mara ngapi? Mara moja. Na hiyo gharama ililipwa na Yesu Kristo msalabani. Na akasema it is finished. Ikaishia hapo. So gharama tulilipiwa. Ni gharama gani ambayo tunalipanga kila wakati tuking'ang'ana? Na Biblia inasema ya kwamba hatuokolewi kwa matendo, tunaokolewa kwa imani. It is by faith that we are saved and not by works, lest any man boast about the works that he did to be saved. Kwa hivyo huyu kijana anaendelea na kujitumikisha. Anafanya kazi ngumu. Anaenda mtoni, anachota maji, analeta. Kila kazi yenye inafanywa kwa hiyo boma ako hapo, anafuata, anafanya. Anafanya kazi zenye si zake. Kwa sababu anataka kufanya nini? Kuhurumiwa na baba yake. Blindness and beggarliness. Ni kipofu na ni ombaomba. Anataka kuhurumiwa na baba yake at least one day. Peradventure ataniambia leo usiende kazi. Enda ufanye nini? Ujienjoy na marafiki zako. Ama chukua huyu ng'ombe uchinje, ama huyu mbuzi uchinje ili ujienjoy pamoja na baba na marafiki zako. Hallelujah kanisa. I said I'm getting to somewhere. Now, when I'm talking about the story of Bartimaeus, son of Timaeus, Bartimaeus, son of Timaeus, was before Jesus was crucified. Wakati Yesu alikuwa anatembea, Biblia inasema akitembea na mitume wake, akitoka Jericho, katika malango ya Jericho ndipo alikutana na nani? Ndiye alikutana na huyu mtu. Na huyu mtu akapiga kelele akamwambia Yesu, mwana wa Nazareti, mwana wa Daudi nihurumie. Na akahurumiwa, akaponywa, akapatiwa uponyaji. But when you read in the book of Acts, baada ya mitume kupokea Roho Mtakatifu, baada ya Yesu kupaa mbinguni, sijakutana na mahali pamoja hata pamoja ambapo watu walipiga kelele wakasema wahurumiwe. Kama wewe ni msomi wa Biblia na umesoma Biblia yako vizuri, na kama hujasoma Biblia yako vizuri, go back to the book of Acts na usome yote, uone ile miujiza yote yenye mitume walifanya. Kama kuna mtu mwenye alikuja kupiga magoti na akawaomba mniponye ama mnisaidie. Biblia inasema hata Peter akitembea watu walikuwa wanaweka wagonjwa kwa njia pande ile na pande ile, hili kivuli chake kikipitia tu mtu apone. What relationship did they have? Walikuwa na uhusiano gani hao ambao walikuwa wanaponywa?
Did they beg? Did they beg? Kwa nini walikuwa na confidence ya kwamba tutaketi hapa ama tutaketisha wagonjwa wetu hapa na Peter akipita tutapona, watapona? Watu walikuwa na confidence gani ya kwamba tukibeba kitambaa chenye Paul ameombea tukiwekelea wagonjwa wetu watapona? Because they did not even bring them some. Ukiangalia in the whole ministry of Jesus, Biblia inasema ya kwamba people used to beg him. Watu walikuwa wanakuja kwake, wanamwambia tuhurumie na utuponye, ama nihurumie na uniponyee mtoto wangu, ama nihurumie na. Lakini wakati alienda kwa Peter, kwa nyumba ya Peter, na akapata the mother-in-law was sick, the mother-in-law did not have to beg. Kuna mahali naelekea. The mother-in-law did not have to do what? To beg. Kwa nini hakuwa beg? Kwa sababu there was a relationship. There was a relationship between the mother-in-law and Peter and Jesus. Kwa hivyo hakuna vile mama angeanza kubeg Jesus heal me and there is a relationship. So alikuwa anaenda, Peter anapata watu anawaponya. Paul anatembea anapata watu anawaponya. Kwa nini? Because they did not have to cry for mercy because the work was finished. Kazi ilikuwa imefanya nini? Imeisha tayari. So Holy Spirit alikuwa ananifundisha ya kwamba kutokana na ile chapter yenye nimesoma ya kwamba huyu mtoto alikuwa amekaa na baba yake, lakini what he wanted is to pay the price to get his inheritance. Yaani ako na inheritance tayari amepewa, but he still wants to pay the price to get the inheritance, and that is where the church is right now. Hapo ndipo kanisa liko wakati huu, ya kwamba unaenda unatishwa ya kwamba hauwezi fanya kitu fulani kwa sababu hujalipia gharama. Ni gharama gani tunafaa tulipie kama wanadamu? How can we pay the price? Na Biblia inasema ya kwamba tumenunuliwa kwa damu ya thamani kubwa kuliko vitu vyote, si kama dhahabu na fedha, na si kama damu ya kondoo na mbuzi ambayo ilikuwa inaisha na mwaka mmoja, lakini damu ya Yesu ambayo inadumu milele. Bwana Yesu asifiwe. And then we forget that we come to Jesus and we still want to pay the price. Bado tunataka kulipia gharama ya wokovu ambao ulilipiwa gharama miaka mingi iliyopita. So if you want something from God, our Father, our Father, ni watu wangapi wako na baba? Kama uko na baba, ukienda kwake kutaka kitu, unaendanga kupiga magoti? Unapiganga magoti? Do you kneel down? What do you do? Unamwambia baba, nataka kitu fulani. Kama ni kiatu, nataka pesa ya nini? Ya kiatu. Weka hapa. Hutaki kujua kama iko, kama haiko. Mwenye atashughulika ni nani? Ni baba. Na hata akikwambia sina saa hii, bado ataenda akifikiria, mtoto wangu anataka kiatu, mtoto wangu anataka school fees. Kwa hivyo nifanye nini? I will do all the best, hata kama nitakopa, nifurahishe mtoto wangu. Na Biblia inasema ya kwamba they are our wicked fathers. They are wicked. Yaani si Mungu na si watu wenye wako sawa na Mungu wengine. Na hata kama wanamjua Mungu, si Mungu wao. But we call God our Father. We call God our Father. And then we are supposed to serve. We are supposed to serve. Tunafaa tutumike kabisa, tutumikie Mungu kwa kito ndio tubarikiwe. Eh? Is that what you are supposed to do? Is that what you are supposed to do? No. No. It is not what you are supposed to do. Kwa sababu ya our Father, we don't go to the Father kneeling down. Tukitaka kitu hatuendi kwa Baba tukipiga magoti. Already we have already been forgiven sins. Na tumeonewa huruma, tumehurumiwa. Ati sasa nikikuwa mgonjwa ni lazima nipige magoti, nilie, nifunge, niombe, ndio niambie Mungu, nisikizishe. Yaani ni kama kufanya Mungu asikie, you see?
That is the blindness and the beggarliness that was in the life of this elder son. Alikuwa anatumika mpaka hata hajawahi jua kazi yake ni gani katika hiyo familia. Hajawahi jua anafaa afanye nini katika hiyo boma. Hajui anafaa a supervise vile kazi inaendelea kwa boma ya baba yake. Na aone kila mtumishi amelipwa na amepewa chenye anataka kupewa. Yeye ndiye alikuwa anafanya kazi, ndiye baba yake aone niko na bidii sana, mtoto mwenye bidii atatunzwa na baba yake. Kwa hivyo hiyo bidii yangu itanifanya nitunzwe na baba yangu, and I'm still waiting. Ninangojea nitunzwe. Lakini huyu kijana wa mdogo aliamua, we, hii mali ni yangu na nitabeba. Na akabeba akaenda nayo. Hata kama alikuwa na ill motive na hakuwa na nia nzuri kuhusu hiyo mali, at least he had what? An understanding. Alikuwa na kuelewa ya kwamba I cannot sit here and beg. Na baba yake pia alielewa ya kwamba huyu ni mtoto wangu, ako na nini? Ako na right to inherit. And I said the Bible says he inherited the both of them. Kwa hivyo Mungu anakupatia kile chako, what you do with it, it is upon you. Ni wewe ujiangalie chenye utafanya na kile ambacho umepewa. Bwana Yesu asifiwe. Umepewa your inheritance the first day that you entered into the kingdom of God. Siku ya kwanza yenye ulisema ya kwamba nimeachana na dhambi na nimerudi kwa Mungu, ulifanywa mwana. Kwa sababu Biblia inasema John 1:12 ya kwamba wale waliompokea walipewa uwezo kuitwa wana wa Mungu. So are you a son? And the Bible says sons, sons, not children, sons. Kwa hivyo wewe si kama mtoto kandogo, wewe tayari ni mwana mwenye anafaa kupokea urithi. Nataka kusema nini? Wakati uliingia katika ufalme wa Mungu siku ya kwanza ndio uliridhishwa. Uliridhishwa kile chote ambacho unataka kuwa. Kama wewe ni daktari ukapewa kuwa daktari. Kama wewe ni evangelist ulipewa kuwa evangelist. Kama wewe ni muombezi ulipewa kuwa muombezi. Kama wewe unafaa kuwa apostle ulipewa kuwa apostle. And it is inside you. It is where? It is inside of you. Wakati unahangaika, kama ulikuwa uponye wagonjwa, the healing is in the inside of you. Hakuna kipawa ambacho unaomba upokee. Kile kipawa ambacho Mungu alitakana akupatie, it is already in you. But why are we in the church? We are here to learn not to pay the price. Siogi kila asubuhi na mapema nikikuja kulipia gharama. I am here to learn the principles of inheritance. Kijana mdogo hakusoma the principles of inheritance, ndio sababu wakati alipewa mali yake aliamua kwenda wapi? Akatembea nayo akasema, let me go and discover the world. Wacha niende nikajifurahishe na marafiki zangu. Na Biblia inasema ya kwamba wakati alitoka, alienda akaspend all everything that the father had given unto him, and then he still became beggarly. Akaajiriwa na akarudi akawa nani? Akawa ombaomba. Nimesema ni ombaomba, si muombaji. Ni ombaomba. So he came and he still came back to his senses. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusema nini kanisa? Mungu alikuwa ananifundisha ya kwamba us who are seated here and everybody who is in the church, the body of Christ, has been given an inheritance. Na kuna wale wenye walipewa inheritance tayari na wakafanya nini? Wakaondoka wakaenda. Kuna watu wanakujanga na haraka kwa kanisa. Wanakuja na haraka. Mtu anataka kitu fulani, ninataka kitu fulani. Nikipewa kazi, nataka Mungu unipatie kazi, na ukinipatia kazi pengine anaweka maahadi nyingi. And because they know and they have an understanding, wanapewa hiyo kazi na wanafanya nini? Wanaenda na vipawa vyao. Ako na kipawa, anaenda na kipawa chake na anaenda kukiharibia huko nje.
So if they were to attract people to the church, kama walikuwa na roho ya uinjilisti, watafanya uinjilisti wa kishetani huko nje. Kuna uinjilisti wa kishetani. Kwa sababu ataenda, si ako na pesa nyingi. Every Friday ako kwa club, ako na watu wengi with their clubbing, anaform a party around him, analeta watu wengi kwa ufalme wa wapi? Wa giza. While us in the church, wenye tumebaki tuko na inheritance, but we are still beggarly. We are still asking God, give us the strength, give us the power, and send us. While the Bible says, and you shall receive the power when the Spirit of God comes upon you. Na bado tunaomba na tongues nyingi, tuko na tongues. Hallelujah. Tuko na tongues nyingi. Mpaka ukitaka kuomba kutoka jioni mpaka asubuhi, you pray in tongues and different tongues. But now we are still beggarly kwa sababu bado tunaenda kwa Mungu tunamwambia tafadhali, God have mercy. God have what? Mercy. Aliwaponya kwa sababu he had compassion upon them. But the price of that compassion was already paid on the cross. And when you came to Jesus, you already obtained mercy. Ulipokea rehema. Na sisi bado tunaendanga mbele za Mungu tukimwambia Mungu, naomba nirehemu uniponye. Tunaomba kama nani? The blind man Bartimaeus. Na ndio sababu siku moja I will talk about the church after ascension. Church after ascension. Ndio tuone penye tunatakana kuwa. We are still here, we are weak and we are beggarly. We are still waiting for God to send us. Bado tunangojea Mungu atupatie. Wakati Roho wa Mungu alikuja ndani yao walifanya nini? Waliamka na wakaanza kazi immediately. That is when they found the man. And that man begged for money. He did not beg for what? He did not beg for healing. Bwana Yesu asifiwe. Aliuliza nini? Kwa sababu alikuwa amezoea kupewa pesa. Aliitisha pesa. Hakubeg for healing. Lakini alifanya nini? Aliponywa. Aliponywa hiyo siku. That shows us what? At the time we are in right now, after Jesus has resurrected, we are not supposed to be begging God for things. We are supposed to be declaring. We are at the place where we are supposed to declare, this is going to happen and this is not going to happen. And that what we declare happens, that what we refuse does not happen. It is until we come to the understanding that we are already given the spirit of sonship, by which we cry, Abba Father, our Father. And we do not go to the Father begging. We go to the Father telling him, this is what you said in your word. Na ni lazima itimie because we are in you and you are in us. Bwana Yesu asifiwe. Na hakuna siku umeenda mbele za Mungu with that radical faith. Katikati ya hii wiki ninasikia niko mgonjwa. By the way, I was seriously sick. Lakini sikulala chini. Nilikuwa nafika na ninaketi nasema it is a lie. Hii ugonjwa ni uongo. Because I'm not even supposed to ask for healing. I am already healed. Bwana Yesu asifiwe. Ninakaa nasikia kichwa inaniuma, mwili unaniuma, nasema ni uongo. It's a lie. It cannot be in my body. I did not go to God and begging for healing. I did not beg for healing. Bwana Yesu asifiwe. I did not beg for healing. Nilikuwa nasema hii nini? Hii ugonjwa ni uongo. Because the Bible says lying is the native language of the devil. Kwa hivyo wakati shetani anadanganya anaongea vernacular yake. Lugha ya mama yake ndio inaitwa vernacular. Sijui kama shetani ako na mama, tunaitanga lugha ya mama. Hiyo ndio inaitwa vernacular. Kwa hivyo wakati shetani anakuambia we ni mgonjwa, wakati unajisikia we ni mgonjwa, you are yielding to devil's mother tongue. Unakubaliana na lugha ya shetani, lugha ya shetani, lugha ya shetani. That is the devil's mother tongue.
But when you start confessing that victory that is in Jesus Christ, you now start speaking the language of our God, the language, our language. That is the language of heaven. So I kept on saying, the devil, you are a liar. The whole day niko mgonjwa, lakini namwambia, wewe ni muongo. Hii ni uongo. It cannot be in my body. There is no sickness in my veins. Na nikalala, nikaamka asubuhi, nikaamka nikiwa sawa. Hata sikukumbuka nilikuwa mgonjwa, ndio nimekumbuka hata saa hii. Bwana Yesu asifiwe. So we have the inheritance with us. Unafikiria huwezi ombea mtu apone? You think you cannot pray for somebody to get sick, to get healed? It is because you are still waiting, you are still begging God to give you the strength and the power to go and heal the sick, while already the power is in you. It is already in the inside of you. Kwa sababu Yesu aliwaambia, go heal the sick, raise the dead, cleanse the lepers, freely you have been given, freely give. Kwa hivyo sasa walikuwa wanaambiwa hivyo kwa nini? Hata wakati Yesu alikuwa anawaambia hivyo hakuwa ameenda mbinguni, alikuwa pamoja nao. Lakini wakati alienda they understood. Na wakati walijazwa na Roho Mtakatifu, because the Spirit of God is the seal of our inheritance. He is the seal of our inheritance. Tukiwa na Roho wa Mungu ndani yetu, we are sealed for inheritance. So we are supposed to possess everything so long as we have the Holy Spirit of God in us. But still the church is weak and beggarly. Wacha tuende tuombe tuone kama itafanyika. We are on trial and error. Na nimesema alibeg because he was in the lifetime of Jesus Christ. He existed during the lifetime of Jesus Christ. Now we are living in the time when Jesus has already ascended. And he has given us authority over everything. For the Bible says that we are seated at the right hand of God together with Christ Jesus. And our life is hidden together with Christ in God. Maisha yetu yamefichwa ndani ya Mungu, ndani ya Mungu pamoja na Yesu. So wakati tunaishi, sio sisi tunaishi, ni Yesu aliye ndani yetu anaishi. So we have an inheritance ambayo haiishi. Lakini sisi badala ya kujiona tukiwa na inheritance, we still go to God to beg. Tunaombea mtu tunasema, Bwana, kama ni mapenzi yako mponye. Na ukiangalia huyo mtu hata hajafikisha umri wa hata hayuko karibu na umri wa kukufa. Unaambia Mungu mapenzi yake apone kwa nini? Kwa sababu ni mapenzi ya Mungu mtu aishi miaka mingi, afikishe miaka yake na aishi bonus. Bwana Yesu asifiwe. Halafu unaenda mbele za Mungu unamwambia Mungu, tafadhali, kama ni mapenzi yako niponye. Kwa hivyo kama si mapenzi yake ukufe. But the Bible says we are supposed to live in good health and prosper. We are supposed to prosper and be in good health. Where is the sickness coming from? Because we are still weak and beggarly. Tunangojea ati huyu ako na homa na tunakaa karibu na yeye, inishike ndio niende niombe. Kabla hiyo homa itoke hapo iruke kwangu, nimeikataa. Hainifikii. Kwa nini inifikie? Yesu alishikishwa homa. Wakati wake kulikuwa na homa. Lakini kuna wakati alilala chini ati ako na homa. Now if it is the Jesus that is in me, and I am no longer the one liveth, but Christ in me. Kwa nini homa ianze kunishikashika? Ujinga. Homa inishikeshike. Kwa nini? That is being weak and beggarly. Ati hata ikinishika nitaenda niombe Mungu ataniponya. And we ask for peanuts. What is peanuts? What is peanuts? Ati sasa bado nikuwe naomba Mungu nisaidie kwa sababu sijalipa nyumba, naomba rent. Mungu bado naishi kwa wenyewe, nataka nyumba yangu. That is why we are not receiving. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuinue imani wapendwa. Nataka tuinue imani. I want us to grow to our inheritance. Tujue ya kwamba nyumba zote zenye ziko Nairobi ni zetu. And we can live in any house that we want. We can live the luxurious life that we want. Because the Bible says that we are kings and priests together with Jesus. Umeona wafalme wakikaa wapi?
Bedhia hakuna mfalme anaishi kwa kijiji, hakuna mfalme anaishi kwa nyumba self confused, one bedroom, wanaishi kwa mansions, nyumba zenye ziko na maroom mingi, hata watu wakikuja kutembea hana stress, hana stress. Anajua ya kwamba wako na chakula, wako na mahali pa kulala. I have nothing to worry about. So they are there relaxed. And has sahii mtu akiniambia ninakuja kulala kwako, nina what? Tafadhali Mungu divert that, asikuje. Wacha atafute mahali pengine sasa aende, kwa sababu atalala wapi? Tamtandikia mattress chini ama atalala wapi? But we are kings and priests together with who? Together with God, together with Christ. Sisi ni wafalme na makuhani pamoja na Yesu. So why are we still begging? Tunatumikia Mungu, tuko kanisani kila siku tunahubiria watu, na nikasema siku moja sasa, kwa sababu sisi tunahubiringi hapa kwa kijiji, tunaambia watu testimonies tudogo tudogo. Tukienda huko kwa wakubwa huko pande ile ingine, tunajua Westlands, upande za Westlands ni kama West ndio inakuanga na watu matajiri, ni kama Eastlands ni ya maskini. Nikiangalia vizuri hata kutoka kwa Biblia, East inakuanga ya maskini, West inakuanga ya matajiri, and then middle class wako pande ya South, na pande hii ingine sijui inakuanga na ni aje ya North. Hebu angalia wewe angalia hata wewe in Nairobi, angalia penye tuko Eastlands, si tuko Eastlands. Ukienda pande ile ya North, Southlands ni na huko kwenda na huko South C, South B huko pande hiyo iko. Ukienda huko utaona watu wako sawa at least. Na ukienda pande hii ingine ya Westlands utajua ndio masonko wanakaa huko. Sasa ninasema nini jameni? Tunataka tuombe vitu ambavyo they matter, the things that matter. Sasa tutoke kusema kuomba nyumba, ati mimi niko kwa nyumba ya mabati nataka kuenda kwa nyumba 2 bedroom ya mawe. Tuache kuomba nyumba. There are things that matter in the kingdom. Na nimeshinda nikisema hivi mara nyingi ya kwamba kuna mtu mwenye ako na mgonjwa, na huyo mgonjwa anataka kupelekwa India kufanyiwa operation, na huyo mtu ameitishwa millions and millions of shillings, na mtu huyo ako na hiyo pesa anataka kwenda India. Na ukutane na huyo mtu na umwambie sasa, badala ya kupeleka huyo mtu India, lete huyu mtu hapa, nitamponya, nitamponya, nitamponya. Kwa sababu tuliambiwa tuponye, sio tuambie Yesu aponye. Hallelujah. Are you getting the revelation? The older son is still telling Jesus to come and heal this person. Na amepewa uwezo wa kufanya nini? Wa kuponya. Uwezo wa kuponya uko ndani yangu. You have been given power to deliver the captives, to set the captives free. Lakini bado tukienda kuomba tunaomba Yesu muhurumie. Yesu hurumia huyu, na kama ni mapenzi yako apone. Na Mungu anakuangalia anauliza, si wewe nilikupatia urithi? Ni nini sasa unaniuliza na urithi wote uko nao? Si mimi nimekupatia nyumba iko mikononi mwako? Ni nini sasa unaniuliza na uko na nyumba? Na mpaka kifunguo uko nayo? Huh? So the Bible says you have been given the keys of heaven. Key ya mbinguni ni wapi penye haiwezi fungua jameni? Eh? Kama gereza ilifunguka. You know, do you see? Unaona hiyo? Gereza ilifunguka. Hakuna mtu alikuwa na ufunguo. This key, ati mtu alikuja akafungua, lakini gereza ilifunguka. Ilifunguliwa na nini? The keys of heaven. The keys of heaven. Ndio nataka nikuambie ya kwamba you have the keys of heaven ambazo hakuna mlango ambao haziwezi fungua. Si Yesu aliingia wakiwa wamejifungia, walikuwa wamejifungia ati wameogopa. Yesu aliingilia wapi? Walimpata ako ndani. Aliingilia wapi? Because he has the what? The keys. And the same keys we have been given.
The same keys we have been given, the same inheritance that we are crying for, we have been given. You have it, I have it, but you don't understand. That is why we'll always come before the Lord kuuliza peanuts, things that do not matter in the kingdom. Give me house, give me car. Nataka kwenda kuhubiri, nataka kwenda kuhubiri huko mbali, nipatie gari. Kwani Philip alienda na gari? Philip alienda na gari? Aliingia kwa chariot, akamaliza kuhubiri, akajipata Samaria, na akaendelea na kuhubiri, na akakomboa watu. Do we have that technology? Ni lazima tupande gari. Ni lazima tutafute fare. Lazima tushinde tukichanga ati tuko na mission wakati fulani, tushinde tukichanga pesa ndio itoshe ya kwenda huko. Bwana Yesu asifiwe. And yet we have the keys. We have the keys to open the doors to finances. We have the keys to open the doors of healing. We have the keys of everything that we need in our houses. We have the keys. But we don't use the keys. Kwa sababu uko na funguo na hujui hata ni ufunguo gani unafungua mahali fulani. So we have to get the understanding of our inheritance. Hapo ndipo tutajua nikitaka kukaa bila kuwa mgonjwa, ni ufunguo gani unafungua hiyo mlango? Nikitaka kupata nyumba, badala ya kwenda mbele za Mungu nilie na niombe mercy, ni ufunguo gani unafungulia hiyo pesa? Ni ufunguo gani unafungua nyumba, unaleta nyumba? Ni ufunguo gani unaleta gari? So if we know the keys and we understand that we are inheritors, we are heirs, we are heirs. Sisi ni warithi pamoja na Yesu. Na Yesu hakuna kitu alikosa. Alikuwa anaingia kwa boat, anatoka huko anaenda huko. Kuna wakati aliitishwa fare? Ama boti ilikuwa yake? Ama kuna wakati tuliambiwa akakwama katikati ya bahari kwa sababu hakukuwa na fare? Alikuwa hata solution to the sea. Alikuwa anaingia mawimbi akiinuka anasema nyamaza, na ananyamaza na wanaendelea na safari. In fact hata wale wengine wenye walikuwa katika hiyo the same situation, hata hawako katika the same boat with him, wanasaidika kutoka pale. Bwana Yesu asifiwe. So we are supposed to be the solution to our nation. We are supposed to be the solution to humanity. We are supposed to be solution to situations. And if you become a solution, you cannot be replaced. You are irreplaceable. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sisi tunangojea ati Mungu siku moja atatuinua, akutoa kwa nyumba yenye uko akupeleke kwa nyumba ingine. Tunangojea Mungu atuinue. Like the man was waiting for the father to give him a calf to eat, to slaughter and eat with his friends. We are still waiting to be given what? A calf. Tunangojea bado tupewe mwanakondoo, tuchinje, tukule pamoja na nani? Na marafiki zetu. Na tayari tumepewa a whole herd of cows, a whole herd of sheep, a whole herd of goats, and all houses and all cars. We have them as our inheritance. And then the key is, what is the key? The key is seek ye first the kingdom of God and his righteousness. That is the biggest, that is the master key. That is the master key. Kwa hivyo huyu kijana, kama vile Biblia inaongea kuhusu Mary na Martha, wakati Martha alikuwa anajishughulisha na mambo ya jikoni, naye Mary anajishughulisha na kukaa karibu na miguu ya Yesu asikize neno na aendelee na kusaidika. Na yeye akakuja akicomplain like the elder son is complaining ya kwamba mtoto wako amerudi baada ya kuharibu mali yako na bado ukampatia, bado ukamchinjia. Mother is complaining ya kwamba mimi nashughulika huko jikoni, ninaendelea na kupika, na huyu ameketi hapa karibu na wewe na uoni, umwambie kuja anisaidie. The same thing that we are complaining ya kwamba kuna mtu mwenye ameenda na akarudi na tena akapewa chenye kilikuwa chetu na hatujui. And we are still waiting to be given a cow. We are still waiting to be given a lamb to slaughter. Bwana Yesu asifiwe. So we are supposed to know that we have an inheritance. An inheritance. But where is the inheritance? It is still in the hands of the caretakers.
Iko kwa mikono ya nani? Caretakers. Who are the angels? The caretakers are still taking care of our inheritance until we grow up and we become parts of the inheritance that we have with God. Praise the name of the Lord. That is in the book of Galatians chapter 4. Inasema ya kwamba mali ya mtoto ambaye hajafikia urithi inakuanga katika mikono ya walinzi wale wanamlinda mpaka akuwe mkubwa apate kupokea urithi wake. So what do I want to tell us, church? Nataka kuambia wa kanisa ni wakati wa kuamka. Tujue ya kwamba we have an inheritance. Hiyo kuponya watu yenye unasema siku moja nitaponya watu the whole stadium. Anza na huyo mtu mmoja mwenye ako karibu na nyumba yenu. Enda ujaribu. Na si kujaribu, utafanya. I prayed for a woman and she doesn't know. Kulikuwa na mama alikuwa anaishi hapo hapo karibu na mimi kwa plot yetu. Na alikuwa na acute whatever, ilikuwa heart yenye sasa wanasemanga atakufa. Hakuna yani what she was waiting for, she was waiting for to die. Ni kukunywa dawa, ameze dawa, ameze dawa mpaka mwishowe atafanya nini? Ataenda tu to sustain her. Lakini kuna wakati nilikuja nikamwombea. Niliingia tu kwa nyumba na nikamwombea because she was very stubborn. Alikuwa ananiambia, "Mi naendanga kwa kanisa ya Manyoro, ninaombewa kila siku, ninaanguka, ninaamka, inapona." Akiishi masiku kidogo, mwezi moja, ako tena hospitali Kenyatta. Nikaona huyu hata haelewi. Na hata nikijaribu kumwelewesha, haelewi. So I prayed for her. Wakati alirudi hospitali the other time, alienda akaambiwa amepona kabisa, hatawahi rudi kwa hiyo hospitali tena. And now she was working, she's working after a whole year ya kukaa nyumbani bila kufanya kazi. Sahii anafanya kazi and she's okay. Alikuwa anatoka tu hivi akipigwa na baridi kidogo, anabebwa, anarudishwa kwa nyumba. So sahii amepona kabisa, na aliambiwa the hospital confirmed amepona na ameenda kazi, sahii anafanya kazi. Praise the name of the Lord. Try. Mimi sikusema ninamwombea apone, but I tried. I tried. Lakini Mungu alimponya. Bwana Yesu asifiwe. So, wacha nikwambie kitu kimoja. Mungu anangojea uchukue hatua. And I will still tell you that God is waiting for you to take a step. Unangojea Mungu akuje, ashakuja. He is already in you. Everything you need is already in you. Kila kitu ambacho unahitaji kiko ndani yako. But God is waiting for you to take a step of faith. And you are still begging, "Jesus Christ, the Son of David, have mercy on me." What mercy? Kazi ya mercy iliisha on the cross. Watu wenye inatakana tuanze kuombea mercy ni wale wenye hawajaokoka. Tunafaa kuombea mercy. Our nation is the one that we are supposed to plead mercy for, but not for ourselves. Sio sisi. Ati we Mungu nihurumie. Kama utanihurumia siku moja unipatie gari, kama utanihurumia siku moja unipatie nyumba, kama utanihurumia siku moja, hakuna kitu kama hiyo. Go to God and tell him, "I need, I need." Na hata si kumwambia "I need," seek first the kingdom. Seek first the kingdom. Kwa sababu vitu zingine hatutauliza. Yesu hakuombea pesa ya kutoa tax, aliwaambia, "Endeni mahali fulani mvue samaki," na ako na pesa. Hallelujah, kanisa. So it is the time to rise up. Ujue ya kwamba you have an inheritance in you. Iko ndani yako, iko ndani yako. Because he has God called us to glory and virtue. We have everything. We have everything. Na ninapomaliza, I want to read the book of Peter, 2 Peter chapter 1. I like that verse. Ndio namalizia nayo. Na saa haijaenda sana. I said 2 Peter chapter 1 verse 3. Na Biblia inasema, "His divine power has given us everything we need for godly life through our knowledge of him who called us by his own glory and goodness." Biblia inasema ya kwamba according to his power he has given us everything that pertains to life and godliness. That is what another version says. Everything that pertains to life and godliness. Kila kitu ambacho tunahitaji kwa maisha haya na maisha ya kiungu. Maisha ya kiungu ni gani? Kuishi maisha ya utakatifu. And the Bible says it is through this he has given us his very great and precious promises, so that through them you may participate in the divine nature, having escaped the corruption of the world caused by evil desires. So Biblia inasema we have already escaped corruption. Yaani tumeacha na tumeondoka kutoka kwa mambo mabaya ya dunia hii, and we are supposed to participate in divine nature. Divine nature. Inamaanisha ya kwamba uungu uko ndani yetu, and he is the one who has given us everything that pertains to life and godliness. Kila kitu ambacho kinatakikana kitufanye tuishi maisha mazuri. Nasema nini? Kitu chochote ambacho unahitaji uishi maisha mazuri duniani na maisha ya kumpendeza Mungu ili ufike mbinguni, umepewa. It is already in you. It is already in you because we are partakers of the divine nature. Yesu ako ndani yetu, sisi tuko ndani yake. So everything that we need is in us, that is in God. Hallelujah. So arise and take what belongs to you. Wacha kungojea kuambia baba, ninataka kang'ombe, ninataka kamwana mbuzi, ninataka kamwana kondoo. Have mercy on me. Tell God, I come in the volume of books. It is written about me. And the Bible says, our tongues are like the pens of a ready writer. Bwana Yesu asifiwe. Your tongue, whatever you write, whatever you say is what will happen to you, because you have been called to decree and declare. And when we decree a thing, it comes to pass. Have you ever decreed a thing? Have you ever decreed a thing and be serious that I decree this and I know it will happen? Ninasema hivi because we legislate on our knees. We legislate on our knees. If you don't legislate on our knees, the devil will legislate for us and will be in danger. So it is the time to arise as the inheritors of the kingdom of God and start legislating by our tongues on our knees. Na kile ambacho tutasema kifanyike Kenya, ndicho kitafanyika. Ukiomba na useme na uamini ya kwamba what I say is what is going to happen. And what I don't say, what I say will not happen, will not happen. It is what is going to happen. Tumekaa kwa shida kwa sababu we don't know ourselves, we don't understand that we have been called to learn inheritance. Tungekuwa tumefundishwa. Yaani Mungu ametuweka atufundishe how we are supposed to live so that we can inherit. And after we have fully grown and become what God wants us to become, it is not paying the price. It is growing. It is growing. We are sons and we are still paying the price. It is growing and having understanding. And that growing is by being open our eyes. Ni macho yetu yafunguliwe so that we can stop being weak and beggarly. Maombi yote yenye Paul ameomba katika New Testament, alikuwa anaombea makanisa sana sana, I pray that the eyes of your spirit may be open and that you may know what you have been given freely in God and that you may have the knowledge of God in all wisdom and spiritual understanding. Hiyo ndio maombi ya Paul yenye alikuwa anaombea watu. So that is the same prayers that we are supposed to be praying, so that our eyes can be opened, that we can have an understanding of our inheritance. And then after we have the understanding of our inheritance, that is when we are going to inherit everything. Hatutakuwa tunaenda mbele za Mungu tukimwambia please God, tafadhali baba yangu, tafadhali baba yangu. Uendangi kwa baba ukimwambia tafadhali baba yangu. It is good, but it is good to know your inheritance. Ya kwamba ukienda mbele ya baba umwambie nihurumie baba ninunulie kiatu, nihurumie baba ninunulie nguo, nihurumie baba nijengee nyumba. That is not our portion. We are supposed to go before our Lord with confidence. The Bible tells us about confidence, that we are supposed to go before our God with. Tuende with confidence tukiambia Mungu, I know this one belongs to me and it cannot be taken away from me. My inheritance cannot be taken away from me. We have lost our inheritance and so many things in our living because we do not understand and we do not know how to go before the Lord to get our inheritance from where it is. Praise the name of the Lord. So it is the high time we rise up. Tuombe Mungu atufungue macho ili tuone ni nini ambacho tunatakana tuwe nacho na Mungu atatubariki. Simama kwa miguu yako and tell.